Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 8 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Tunaenda kuomba. Huu ndio wakati mzuri ambao tunaenda kuvuruga kila kazi za ibilisi na hila zote na nguvu zote na mapepo yote na kila aina ya uchawi unaenda kuvurugika usiku huu, na chochote kilichokukamata usiku kikakufanya ufedheheke, kilichokukamata usiku kikakufanya umateka, kinaenda kusambaratishwa usiku wa leo na unaenda kuwa huru. Naenda kusoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 16 unasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda watafanywa kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Ninapoenda kuomba usiku wa leo, hii ilikuwa ni ahadi ya wana wa Israeli kwa habari ya Mungu kurejesha, na anasema ya kwamba wale waliokuwa wanaliwa ama waliokuwa anasema basi watu wote wakulao wataliwa, wale wote ambao walikutesa, wale watu ambao walikuwa wakikula, aidha ni amani yako ililiwa, ama ni afya yako ililiwa, ama ni furaha yako ililiwa. Wale waliokuwa wanakula wanaenda kuliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu usiku wa leo, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Mapepo yaliyokutesa yanaenda kufungwa usiku wa leo, na kila mmoja wao anaenda kufungwa. Hata wale waliohusika kutuma hayo mapepo wanaenda kufungwa katika ulimwengu wa roho, na hao waliokuteka nyara nao wanaenda kutekwa usiku wa leo. Kuna kutekwa nyara kwa nguvu za giza na roho chafu zote ambazo zimekutesa, na wote waliokuwinda wanaenda kufanywa kuwa mawindo usiku wa leo. Halafu kutakuwa kuna urejesho, na ndio maana anasema, maana nitawarudishia afya yenu, nami nitakuponya jeraha zako. Mahali ambapo kuna jeraha ambazo adui aliziweka, Bwana anaenda kuponya na jeraha zote. Bwana anaenda kuleta urejesho wa afya. Bwana anaenda kukupa neema mpya, asema Bwana wa majeshi kwamba atakurejeshea hivyo ambavyo adui alikuwa ameviiba. Na nakuhakikishia huu ni wakati wa kuliwa waliokuwa wanakula. Huu ni wakati wa kupigwa waliokuwa wanakupiga. Huu ni wakati wa kuteswa waliokuwa wanakutesa. Huu ni wakati wa kufanyika mawindo waliokufanya mawindo, kwa jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru Mungu uliye hai kwa upako ulioachilia usiku wa saa 8, ambao Roho wa Bwana unaenda kushughulika na roho chafu zote zilizoleta uharibifu ndani ya maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Waliofanywa kuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo, waliowawinda wanaenda wao kufanyika kuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, ninaenda kinyume na mapepo ya kila namna, ninaenda kinyume na hila zote za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza vita katika ulimwengu wa roho, ninatangaza vita na wakuu wa anga, ninatangaza vita na nguvu za giza, ninatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Ninaangusha ngome kwa jina la Yesu, ngome za mateso zilizokutesa kwa muda mrefu ninaziangusha kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hila za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kichawi ninaita moto kwa jina la Yesu, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu, ninazing'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokukamata ninaamuru yang'oke usiku wa leo. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, ninaitangaza afya yako katika jina la Yesu. Kila kilichokutesa kinakuachia usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kilichokaa kooni Kinakung'oka kwa jina la Yesu. Kilichofanya usipumue vizuri kinaondoka kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya mateso ninayang'oa kwa jina la Yesu, nikiwaseta kuzimu wakuu wa anga wote, nguvu za giza, roho za kuzimu ninazing'oa katika jina la Yesu. Ninazikamata katika ulimwengu wa roho, ninazifitinisha na hilo anga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto kwenye nyumba uliokaa, ninaachilia moto kwenye kitanda unacholala, ninaachilia moto kwenye anga ulilopo, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kinyume na wachawi, kinyume na ngome za uharibifu, kinyume na magonjwa, kinyume na uharibifu wao wote katika ndoto kwa jina la Yesu. Yamkini umeota ndoto yenye uharibifu, ninakutenga na uharibifu huo kwa jina la Yesu. Yamkini umeota ndoto yenye muunganiko, ninakata muunganiko wa kichawi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru mahali ulipo, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kilichovamia familia yako, kilichovamia ndoa yako, ninaking'oa leo, usiku wa leo ninakisambaratisha kwa jina la Yesu. Vifungo vyote ninaving'oa leo kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uhuru kwa jina la Yesu. Uwe huru leo kwa jina la Yesu. Kilichoiba amani yako ninaking'oa kwa jina la Yesu. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Yapo mafuta yanayokuhudumia usiku wa leo, upo upako unaokuhudumia usiku wa leo. Hapo ulipo, kamata mahali unapoumwa, kuna nguvu ya Bwana inatembea kwa namna isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, ninaita nguvu zako, ninaita nguvu zako, kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo, ukaijaze mahali ambapo anayenisikia amesimama. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako zikatembee sasa kwa nguvu sio ya kawaida. Upepo wako katembee, miali ya moto katembee kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto ukatembee sasa, moto mahali unapoumwa, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Kilichokamata maisha yako, ninaita moto kwa jina la Yesu. Ninaita kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kila kamba za kuzimu na mauti, roho za hofu, wasiwasi na mashaka, ninazing'oa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, roho za mapepo, nguvu za giza, roho za kuzimu, matambiko ya ukoo yanayokufuatilia, mizimu ya ukoo inayokufuatilia, ninakutenga nayo kwa jina la Yesu. Ninaita moto, moto Roho Mtakatifu, funguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuwekwa huru kwako usiku wa leo. Pokea uhuru wako. Vifungo vyote vya kichawi vinavyofanyika usiku wa manane ninakutenga navyo kwa jina la Yesu. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu, ninaita moto wa Roho Mtakatifu, ninaita moto sasa kwa jina la Yesu, na kufungua katika vifungo vyote vilivyokufunga kwa muda mrefu, vifungo vyote vya kichawi, nguvu za giza, roho za kuzimu zilizokamata maisha yako, ninatangaza kufunguliwa kwako sasa. Ninatangaza kuwekwa huru kwako sasa. Yale magonjwa yaliyokamata maisha yako ninaamuru yaondoke sasa. Kisukari naamuru kiondoke ndani ya damu yako, ndani ya mwili wako. Kansa ninaamuru iondoke ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako. Ninaamuru HIV kutoweka ndani ya damu yako kwa jina la Yesu. Ninauliza magonjwa yote ndani ya mwili wako unaoyajua na usioyajua, ninayatamkia mwisho leo. Ninasambaratisha mapando yote ya nguvu za giza katika afya yako, ninayang'oa, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Ninaharibu mapando yote ya nguvu za giza kwa watoto wako, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, funguka leo kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyokamata afya ya mume wako, ya mke wako, ya mama yako, ya baba yako, ya ndugu zako, ninaamuru leo ufunguliwe wewe na familia yako, uwe huru leo kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wa ndani, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninakufungua katika vifungo vya kichawi, ninakufungua katika laana za ukoo, ninakufungua katika uchawi unaofuatilia stream za ukoo kwa jina la Yesu. Ninakutenga uharibifu wote wa kifamilia, ninakutenga nao kwa Jina la Yesu. Ninaita moto kwenye familia yako, ninaita moto kwa ndugu zako, ninaita moto kwa watoto wako. Wafunikwe kwa nguvu, wafunikwe kwa nguvu. Nguvu za Roho Bwana zinatembea kwa jina la Yesu. Ninafuta mauti, roho za mauti nazifuta kwako, ninazifuta kwenye nyumba yako, ninazifuta kwa watoto wako, ninazifuta kwa ndugu zako. Hautazika. Ninafuta mauti kwa jina la Yesu, ninafuta mauti kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya mauti, hamtakamata maisha haya kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Ile roho ya mauti iliyokuwa inakufuatilia ninaifuta leo kwa jina la Yesu. Ile roho ya mauti iliyokuwa inafuatilia familia yako ninaifuta. Ile roho ya mauti iliyokuwa inafuatilia nyumba yako ninaing'oa, ninaiharibu, ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninatamka uhuru wa ndani, ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka ushindi ndani ya maisha yako. Pokea ushindi, pokea ushindi wa Roho Mtakatifu usiku wa leo. Kuna mafuta, kuna nguvu, kuna moto wa Roho Mtakatifu unaotembea ndani ya maisha. Jina la Yesu. Yale magonjwa mara kwa mara, magonjwa kujirudia, ninayafuta ndani ya maisha yako, ninayafuta ndani ya watoto wako, ninayafuta kwa jina la Yesu. Magonjwa yote mwisho leo, ninakutenga na magonjwa, ninakutenga na roho za mateso, ninakutenga na hila za uharibifu, ninakutenga na roho za kichawi ziletazo magonjwa kwa jina la Yesu, ziletazo mauti kwa jina la Yesu. Ninakutenga na taarifa mbaya za magonjwa ndani ya mwili wako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako, ninakutenga nazo. Hautapata taarifa ziwazo zozote mbaya juu ya afya yako, hautapata taarifa ziwazo zote mbaya juu ya afya ya watoto wako. Ninakutenga na taarifa mbaya, ninakuweka mbali kwa jina la Yesu. Ninaachilia ushindi, na ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu itakuwa ndani yako, itadhihirika ndani yako, itathibitika kwa watoto wako, itathibitika kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Ninaitenga nyumba yako na magonjwa, ninaitenga nyumba yako na uonevu, ninaitenga nyumba yako na uchawi, ushirikina. Hautatembea kwenye nyumba yako. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Uwe huru leo kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako. Roho ya uzito ninaing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya uzito ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Pokea wepesi, tegemezwa kwa roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Uwe nuru, uwe nuru ya ajabu, nasema uwe nuru ya ajabu. Giza halitapata nafasi kwa jina la Yesu. Funguka leo. We mama ambaye hujapata mtoto, ninalifungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa ndani, pokea uzao ndani ya tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha ugumba, ninasambaratisha utasa, ninaharibu roho chafu za kutokuzaa, ninaharibu mapepo yaliyokaa kwenye via vya uzazi, ninaharibu kwa jina la Yesu. Funguka sasa, tumbo lako liwe wazi, tumbo lako lifunguliwe, tumbo lako liinuliwe kwa jina la Yesu, kwa ajili ya uzao, kwa jina la Yesu. Baba, ninakutenga, ninamtenga ndugu anayenisikia na uharibifu wao wote wa nguvu za giza katika familia, katika tumbo lake kwa jina la Yesu. Yupo dada huyu ambaye hajaolewa, yupo kaka ambaye hajaoa, anatafuta mwenza aliye sahihi. Kwa jina la Yesu ninakutenga na watu wasio sahihi. Ninaita ndoa yako, ninamwita mwenza wako kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Ninamwita mahali alipo akakujilie. Ninaenda kinyume na roho za upinzani, ninaenda kinyume na roho za ucheleweshwaji. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wa ndani kwa jina la Yesu. Kutana na mwenza wako kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikathihirike, ndoa yako ikathibitike kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za uharibifu uliokamata ndoa kwa jina la Yesu. Utaoa na utaolewa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kikwazo kiwacho chochote kitakachosimama kuanzia sasa. Ninang'oa vikwazo vyote, ninang'oa uharibifu wote, ninang'oa hila zote. Ninakuweka huru mbali na magonjwa, ninakuweka huru mbali na uharibifu, ninakuweka huru mbali na kutokuoa ama kuolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaingia kwenye biashara yako, Ninatamka neno la kuinuliwa kwenye biashara yako. Ile biashara yako iliyokuwa ikizaa mapoza, ninaitamkia kuinuliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zote zilizozaa mapoza kwa wanafamilia wa Anza Siku na Bwana, ninaenda kinyume na biashara za kuzaa mapoza, ninaita faida kwa jina la Yesu. Mahali popote hasara inapotokea, ninaifunga hasara kwa jina la Yesu. Kwenye zile biashara ninafungulia faida kwa jina la Yesu, ikawepo faida, hasara na ing'oa kwa jina la Yesu. Ninaharibu hasara, ninaita milango ya faida, ninaita ufahamu mahali popote palipokosa ufahamu katika biashara, ninaita ufahamu, ninaita wateja, ninaita kibali kwa jina la Yesu. Ninaitamkia biashara yako kibali, ninaitia biashara yako mafuta, ninaamuru biashara yako iliyolala kuamka, ninaamuru biashara iliyokufa kunyanyuka tena na kuishi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba sasa kwa ajili ya kazi, unaenda kinyume na roho za uharibifu katika kazi. Ninaita nguvu za kibali katika kazi unayofanya, ninaita promotion kwa jina la Yesu. Ninaita kibali mahali unapofanya kazi, ninaita neema ya Bwana ikakuongoze, neema ya Bwana ikakutia nguvu kwa jina la Yesu. Ninakupa kibali kwa wakuu wako, na wewe nakutamkia ukawe mkuu kwa jina la Yesu, ukaondoke kwenye kutumwa na ukaende kwenye level za kutuma, ukamiliki na kutawala kwa jina la Yesu, ukapata kibali. Ninaomba kwa ajili ya kile kiti unachokalia pale kazini kwako, ninaamuru sasa Bwana akakupeleke kwenye kiti kingine kwa jina la Yesu, kwenye kiti cha juu, maana imeandikwa ni utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakutamkia viwango vipya, ninakutamkia kuinuliwa, ninakutamkia kutiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya ndoa. Ninaomba kwa ajili ya ndoa zilizokosa taste, ndoa zilizokosa flavor, ndoa zilizokosa love, ndoa zilizokosa happiness. Ninazirejesha ndoa zilizokufa kwa jina la Yesu. Ninaziamsha ndoa zilizokufa kwa jina la Yesu. Ninaziamsha kuanzia leo. Ninarejesha mahusiano mahali ambapo adui ameingilia ndoa hii. Ninaikomboa ndoa hii kwa moto Roho Mtakatifu. Ninaikomboa ndoa hii kwa nguvu zako Roho Bwana. Mahali ambapo uharibifu umeingia, ninausambaratisha ule uharibifu, ninaung'oa ule uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Yupo mama huyu, yupo dada huyu aliyekosa hamu ya tendo la ndoa na mume wake, kwa jina la Yesu ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha by fire, by force, kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume sasa na roho za kikahaba zinazoingilia ndoa hii kwa jina la Yesu. Yupo yule baba aliyekosa hamu ya tendo la ndoa kwa mke wake, kwa jina la Yesu ninarejesha hiyo hali, nairejesha hali ya kupenda mke wake, ninairejesha ule upendo uliokufa unarejea, ile thamani iliyopotea kwenye ndoa inarejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninairejesha ile thamani iliyopotea kwa muda mrefu, ninairejesha ile amani iliyopotea kwa muda mrefu, ninairejesha ile ndoa iliyo ya awali kwa jina la Yesu. Ule upendo wa kwanza ninaurejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Enyi kuzimu, ninawasambaratisha mliokamata ndoa. Enyi mapepo mnayohusika na kukamata ndoa, ninawaangamiza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa hii, achia ndoa hii, achia ndoa hii. Ninatuma faraka kwa yoyote aliyeingilia ndoa hii. Ninatuma faraka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma faraka kwa makahaba walioingilia ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaifunika ndoa hii kwa moto. Ninaifunika ndoa hii kwa moto. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwa ajili ya wale ambao wanatamani kufunga ndoa, wanaishi pamoja nje ya utaratibu, lakini wanatamani kufunga ndoa, lakini kuna vikwazo ambavyo adui ameviweka. Ninaenda kinyume na vikwazo ambavyo shetani ameviweka kuzuia watu wasifunge ndoa. Kwa jina la Yesu ninang'oa vikwazo, ninaharibu vikwazo, ninasambaratisha vikwazo kwa jina la Yesu. Na kuanzia dakika hii ninaita neema ya ndoa kwa La Yesu. Ninaita wepesi kwa jina la Yesu. Ninaita wepesi kwa jina la Yesu, na ikawe ndoa mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila vipingamizi vilivyoshikilia, kila vikwazo vilivyoshikilia, mwisho leo kwa jina la Yesu. Ninaita moto mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao tayari upo kuokoa, upo kuhuisha kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya financial breakthrough kwa jina la Yesu Kristo, mpenyo wa kifedha kwa jina la Yesu. Ninaita mpenyo wa kifedha ndani yako kwa jina la Yesu. Funguka kwenye kona ya uchumi. Ninatamka kufunguliwa kwako kwenye kona ya uchumi kwa jina la Yesu. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba, ninaiamuru sasa ikujilie kwa jina la Yesu. Roho ya utajiri, roho ya ongezeko, roho ya ushindi ikawe dhahiri kwako kwa jina la Yesu. Tembea kwenye ushindi sasa, tembea kwenye kufunguliwa kwenye kona ya uchumi. Ninatangaza kuinuliwa kwako, ninatangaza kuthibitika kwako. Hakutakuwa na uharibifu kwenye kona ya uchumi. Chochote kinachozuia fedha kukujilia, chochote kinacholeta ucheleweshwaji wa fedha kukujilia, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ninakiondoa kwa jina la Yesu, kinasambaratika kwa jina la Yesu. Malango ya uharibifu yaliyofunga fedha zisije zisikujilie, ninayang'oa malango yale na kuwa milango wazi kuleta fedha kutoka pande mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Wapo wanaofuatilia tenda mbalimbali, kazi mbalimbali, ninatamka kufunguliwa kwao, ninatamka kufunguliwa kwao. Chochote kilichozuia zile tenda kutokuajilia, chochote kilichozuia zile kazi kutokuajilia, ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kazi zikamiminike, tenda zikathibitike, mihuri ikagongwe ya kuruhusu fedha kukujilia kwa jina la Yesu. Ninakukomboa katika ulimwengu wa roho dhidi ya vifungo vyote katika ulimwengu wa roho vinavyozuia fedha kukujilia. Mwisho leo ninatangaza mwisho wake kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo fedha zitakujilia, fedha na dhahabu zitamiminika, utajiri utakujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya neema yako Mfalme. Ninaenda kinyume na hila zote za uharibifu katika ufahamu. Wapo ambao wamekamatwa ufahamu. Kuna mambo yanaenda lakini yanastaka. Kuna jambo limeanza lakini upako wa omega haupo. Kuna mambo unayaanzisha lakini omega haifiki. Unakuwa na upako wa alfa lakini upako wa omega haupo. Kwa jambo unalolianzisha linafia njiani, haliwezi kufika mwisho. Usiku wa leo upo upako wa omega ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na vikwazo katika biashara, katika jambo liwalo lolote linalofanyika, project zinazoanza, miradi inayofanyika inaishia njiani, haitokezi kufikia kwenye omega. Kwa jina la Yesu ninauita upako wa omega, ninauita upako wa alfa kwa wale ambao bado hawajaanza chochote. Kwa jina la Yesu, upako wa alfa na omega ukawe ndani yako. Chochote utakachokianzisha kikafikia hatima yake, hakitafia njiani kwa jina la Yesu, hakitafia njiani kwa jina la Yesu. Roho za kuahirisha ninazing'oa, roho za kufeli ninazing'oa, roho za mitaji kuibiwa ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu, moto wa ukombozi. Chochote ulichoibiwa katika ulimwengu wa roho ninaita urejesho. Chochote ulichopoteza katika ulimwengu wa roho ninaita urejesho katika jina la Yesu Kristo. Urejesho wa vyote vilivyoibiwa, urejesho wa vyote vilivyopotea ndani ya maisha yako ninaita urejesho sasa kwa jina la Yesu. Moto urejesho, moto urejesho, moto urejesho, moto urejesho. Chochote kilichoibiwa na chochote kilichopotea, chochote kilichokufa, iwe ni amani iliyoibiwa, iwe ni furaha iliyopotea, iwe ni chochote kimekufa, iwe ni ushindi uliopotea ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu ninaita urejesho, ninaita nguvu ya urejesho ndani ya maisha yako. Kwa chochote ulichokipoteza, chochote kilichoibiwa na adui, ninaita urejesho mara saba kwa jina la Yesu. Urejesho mara saba kwa jina la Yesu. Adui anarejesha vyote alivyoviiba mara saba kwa jina la Yesu. Baba, ninaita Nguvu ya urejesho. Ninaita urejesho sasa. Chochote kilichoibiwa, ideas zilizoibiwa, mifumo ya baraka na mifumo ya kuinuliwa iliyofungwa, adui aliyoifunga anairejesha mifumo iliyo wazi kwa jina la Yesu. Ninatamka kuinuliwa kwako. Ninatamka kuinuliwa kwako. Hakutakuwa na kilio tena. Chochote kinachokuliza kwa muda mrefu ninakifuta. Chochote kinachokutia hofu ninakifuta. Wapo ambao wana hofu ya afya zao, mwisho wa hofu hiyo ni leo. Mapepo ya hofu, mapepo ya mateso yanayokupa hofu ya afya yako, kwa jina la Yesu ninayafuta yale mapepo katika ulimwengu wa roho. Ninakutangazia wewe ni mzima kwa jina la Yesu, wewe ni mzima. Kinachokupa hofu hakitasimama tena, kinachokutesa kitasimama tena kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uhuru wako katika ulimwengu wa roho. Pokea uhuru sasa. Ninatangaza uhuru wako katika ulimwengu wa roho. Pokea uhuru wako sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukapokea uhuru wa ndani, ukapokea uhuru wa ndani. Pokea uhuru sasa kwa jina la Yesu. Ukawe uhuru kwa jina la Yesu, ukawe huru kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wako kuanzia leo. Ninatangaza kuinuliwa kwako kuanzia leo. Ninatangaza kila vilivyopotea kurejea kuanzia leo. Ninatangaza mwanzo mpya kuanzia leo. Vyote ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu mwisho leo. Ninayatangaza maisha mapya leo. Ninatangaza kuinuliwa. Ninatangaza kibali. Utaingia mahali ambapo hapaingiliki, lakini neema ya Bwana itakuingiza na kibali kitakuongoza na kibali cha Bwana kitakutambulisha. Ninatamka kuanzia leo, hata utakapoenda kazini kwako kesho, kuna upako wa kukutambulisha kwa upya kwa watu unaofanya nao kazi. Unapoenda kwenye biashara zako, kuna anointing, kuna upako wa kukutambulisha kwa wateja wote, kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara wenzako na kwa wateja wote, kwa jina la Yesu. Roho ya kuaminika, unaenda kuaminika kwa namna ambayo haijawahi tokea kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kuthaminiwa kwa namna ambayo haijawahi tokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Jehova. Ninakushukuru kwa uaminifu wako Mfalme. Asante maana kuna jambo jipya unaliachilia ndani ya maisha ya watoto wako. Kuna hali mpya unaianzisha Roho Bwana. Kuna mafuta mapya unayaachilia ndani yake. Kwa kila moja moja anayenisikia, yapo mafuta ambayo unayaachilia Roho Bwana. Ipo anointing ambayo Roho Bwana unaiachilia. Ninaita anointing e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Hawatalia kama mataifa waliavyo, hawataenenda kama mataifa waenendavyo, kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto wetu watalindwa na we Bwana. Ninawakabidhi watoto mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ninawakabidhi watoto mikononi mwako katika jina la Yesu. Uharibifu wapo mashuleni, uharibifu wapo makazini, uharibifu wote utapenya kwa watoto kwa jina la Yesu. Uharibifu wote tunawazungushia watoto kwa damu ya Yesu. Nawazungushia watoto wako kwa damu ya Yesu. Nawazungushia kwa moto, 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 moto. Ninawazungushia moto wa ulinzi, nawazungushia protection, moto wa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi usiku wa leo, na ukawe na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana na mimi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 06 86 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Naitwa Pastor Myamba. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.